That night I'm touching her. She's cold at me.
You una feel
Cold on me, na feel na ni tumekaa 1 year 7 months. Tujaonana na huyu mtu, tunaongea tu kwa simu, so expect her to be missing me so much because huyu ni bibi yangu. Namguza naambie staki. On the fourth day, I remember, no, the fifth day, she vomited. Naambia, "Let me take you to the hospital." Kaniambia, "Hapana, tusiende hosi, mi unajua tu niko sawa, nakuanga na shida fulani ya tumbo ili come through ile time ulienda." Akaniletea results after like 30 minutes. Ilinifanya nika feel betrayed. So I went with her home na nikamwambia, "You're pregnant and what I want to know ni venye huu mtoto ni wa nani na tutamleaje." Me, I had no option than to just take a rope, niende nijihang tu place kwa kamti tu, ni maisha yangu ifike hapo.
Hello guys, welcome back to another exciting episode. This is the Narams Family.
The Narams family.
Guys, today we're still on series Relationship and Family, and we are on episode 3.
Yes. Yeah.
So guys, today we have special guest with us. I'm sure you remember her. We had gone to visit them at the hospital. Her mom was sick. So guys, let me give them space. They introduce themselves.
Hi guys.
Yeah.
I'm Ivy Eastern.
This is Director Samaritan 254. I'm a filmmaker, video director, and this is my lovely wife.
Yeah.
Wow. So, babe, what's today's topic?
Now, today's topic is it is never too late to start afresh.
Afresh.
And the reason why we chose this topic for today, it is because of the things maybe we have passed through in our previous life. And today we are here. Kama sisi tuko hapa, then you should know that it is never too late to start afresh.
Mm-hmm. Afresh.
Sure.
For example, even like in my story, all of you, you know our story. And today, tuliamua we are going to start afresh.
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 So our guest today wako na story watatupatia. I will also give you my story. Like in my previous relationship before I met my wife, it was so bad, ilikuwa mbaya sana. It ended up so bad.
Mm-hmm.
Na if ninge give up in that time, singewahi patana na huyu mrembo.
Mm-hmm.
Ningekuwa like, mazee nime give up na it is too late for me to even start afresh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
One day nitawapatia the whole concoction of my previous past relationship.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So leo tumehost hapa marafiki zetu in our home.
Mm-hmm.
Huyu ni Ivy Eastern na Samaritan. They are a couple. They have a channel, by the way, inaitwa Ivy Eastern.
Mm-hmm.
Tutaipin hapa chini kwa the section. But today tuambieni, why do you think it is never too late to start afresh?
Start afresh.
Yeah.
Mm-hmm.
Getting this chance, I have to thank you guys
Yeah.
Mm-hmm.
because it's not rare to get a chance like this.
Yeah.
Yes.
And before I met this lady, this beautiful lady here, and I was in a relationship and it was a serious relationship.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
And ilifika mahali
Mm-hmm.
ikakuwa na issues,
Mm-hmm.
Mm-hmm.
but sitaki kuikimbiza.
Yeah.
Mm-hmm.
I was struggling a lot. Ikafika place nikapata job nje ya country.
Mm-hmm.
Mm.
So I went to Greece,
Mm-hmm.
Europe, which is in Europe.
Mm-hmm.
Venye nilienda, before niende tulikuwa na shida. I was staying with my woman in the same house
Yeah.
Mm.
Mm-hmm.
na we had a child.
Mm-hmm.
I have a son. I have a son and she knows.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
And venye nilifika place na struggle Kenya ni nini, nikaenda nje. I
Mm.
Mm-hmm.
was invited by a nini, private company to work in their private hospital.
Mm-hmm. Yeah.
Okay.
I've done pharmacy.
Yeah.
Mm-hmm.
So venye nilifika pale,
Mm-hmm.
nikafanya job. I had promised my wife that I'll be sending them money because ile state nilikuwa nimewaacha, it
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
was not in a good state.
Mm-hmm.
Mm.
My baby mama by then, she was not working,
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
and our child was only
Mm-hmm.
2 weeks old.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
So kalikuwa kadogo sana, hata kakuwa kanajua nini inaendelea.
Mm-hmm.
Mm.
So nilienda huko nikafanya job. I used to send money back to them every time, natuma pesa, natuma pesa.
Yeah. Mm-hmm.
Wananiambia wamepata pesa. I used to send almost 200,000 every month. So naambia walipe rent, wanunue chakula na vitu kama hizo, as in for upkeep na vitu kama hizo. So in the same process nikamwambia we should open a business here in Kenya whereby tutakuwa tunafanya we want to invest now. Hiyo ilikuwa investment, compare investment plan, and I had to come back to Kenya. So hiyo process nilikuwa namtumia 200K, alikuwa sawa. Actually she had started saving. So when I came back to Kenya after like 6 months za kumtumia pesa, when I came back to Kenya now, nika approach a certain guy, alikuwa na club, nikamwambia I want to buy your club. The club was so big, and I bought it at almost some good money, pesa mob, pesa mob. So nikaacha business imesettle vizuri and I went back to Greece.
You went back
So by then my son was growing, amefikisha six months, ameanza kuwa mtoto mkubwa. So when I went back to Greece, nikaanza tena ile process ya kutuma pesa, namwambia go buy stock, manage the job, make sure that the club haikosi drinks fulani. So nikakaa huko for, nikaanza kufeel kuna kitu suspicious ina happen. Every time I call her, she's not picking my calls. No.
Ukajua hapa
Hata sikujua that moment. Nikasema maybe hiyo time anakuwa amelala.
Maybe tu ni kawaida tu.
Unaona? My son is 6.5 months. So hiyo time yenye napiga Kenyan time kunafaa kuwa morning.
Maybe.
Unaona? Napiga morning, napiga jioni. So times napiga, nasikia na receive, kuna kelele, na assume ako kwa klabu yetu anashughulikia. Nikakaa, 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 nikamaliza one year. Natumanga bado do. By that time I used to send, nika upgrade from sending 200K to 300K, even 500K. Juu pia huko job washani trust. I have many clients. Alafu you know foreigners, ukiona wewe you are ukienda kwa country ingine as a foreigner, you get more clients than people who are in your country. Hadi saizi ukiona foreigner unaweza kubali nini akuhudumie than your fellow Kenyan. So nikakuwa nimeanza kufeel kuna kitu inaendelea. I had chances of grooving with a mzungu, but I used to love my wife so much. Nilikuwa napenda that lady juu ako na mtoto wangu. I used to call myself a family man. Hadi my mom used to know that mimi ni family man, na hata nilikuwa naambia mom, sitawezi kutumia pesa, I'll be sending my money to my wife. So hadi mom sikuwa namtumia do. Yeye akiniambia ati 10K namtumia, namwambia wewe nunua ng'ombe, chana mambo, nunulia ng'ombe chakula.
Akisikia akupea atakupea. Hapana. Kwanza
So namwambia me we are investing. So ikafika one year, nikapigiwa simu na neighbor through WhatsApp. Nikiwa job, siku moja nimekaa hivi nikapigiwa simu. Naona na hii namba ni ya landlord wetu kwenye niliwaacha wamehama. Si kushika. Nikasema pengine huyu ananisumbua, pengine anataka kusikia tu niko majuu kunaendanga aje. Unajua when Kenyans knows that uko majuu wanataka kusumbua tutumie ka kitu. So nika ignore. But that mzee akanitumia text akaniambia your son is crying in the house and kulingana na venye kuko mziki iko very high na amelia for the past like 1 hour. Mi nika assume, si kuchukulia kama as a big thing because mtoto anaweza kuwa maybe ni mgonjwa. Nikasema maybe ni mgonjwa, I'll call them in the morning kutaka kujua ni nini. Hiyo time wananicall huko ni usiku. So in the morning I texted my baby mama, nikamuuliza ni nini, what's going on? I was told that the son was crying jana, nini kunaendelea? Rumi nini mbaya na yeye? She told me mtoto jana alikuwa na shida but nilimshughulikia. Akacover up hiyo story. So tukaendelea hivyo. My mom akawa ambush. Akawa ambush bila kuambia that she's coming to visit them. So venye alikuja kuangalia kuwatembelea, akakuta there was a man in the house.
Makosa.
But my baby mama alimuintroduce kama my cousin.
Kama kazi ne.
So na mama akaichukua na akasema hata niambia.
Akachukua ni hivyo tu.
So akawaletea mandizi, vitu za ushago, nini nini. Lakini venye huyu cousin yao venye anakaa kwa hiyo nyumba hadi anavaa vinyasa, alafu anavaa hadi vinyasa zangu zenye navaanga nikiwa.
Si kawaida. Si kawaida hii.
Mama akanipigia simu akaniambia There is a cousin of
Yours.
yours nilimpata huko.
Ehe. Unamjua?
Unamjua wewe?
Ehe.
Aliniuliza na Kikuyu, ni umuĩ?
Ni umoe.
Eh.
Mimi nikamwambia obviously sijui watu wao wote, kuna makazini wengine wa mbali siwajui.
Simjua wote maybe. Eh, eh,
Mm.
Mama akaniambia venye nilimpata amekaa kwa hiyo nyumba, huyo kazi ni kama alihamianga huko.
eh. Mm,
Nikamwambia ndamuuliza, nitaka kujua venye kunaenda.
mm,
Mm.
Tukaenda tukagonga 1 year 2 months.
mhm.
Bado tunang'ang'ana tu, mi naonanga kila kitu inaenda vizuri usiku,
2 months. Eh,
Tuma pesa.
uh-huh, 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 uh-huh.
natumanga pesa, wanani video call, naona wako sawa. But siku moja mam akaenda huko tena, akaniambia venye alifika alikuta my son analialia.
Mhm, uh-huh, mhm. Analialia.
So kutaka kuuliza akuambiwa ni kuchukua mtoto, akamkuta mtoto wa spinal cord yake imeinama hivi.
Mhm. Mm. Hey, yeah.
So nikapigiwa simu nikaulizwa, uliacha hii condition mtoto akiwa in bad condition kama venye yako juu nilimpata spinal cord yake imekalishwa imeinama, na ni kumaanisha mtoto ameanza kukalishwa chini kama hajafika miezi ya kukaa,
Mhm. Uh-huh. Yeah. Mhm. Yeah. Mbaya. Eh, miezi ya kukaa ndio maana yeah.
Mm.
ana bend.
Mm.
So mi nikamwambia mi sijui story kama hiyo, na nikaambia mam alienda kutumia pesa huyo mtoto apelekwe.
Mm. Mm.
I sent 20,000 mtoto apelekwe.
Mm.
Unajua I have money huko, pesa si issue.
Mm.
Nikamwambia mpeleke Kenyatta angaliwe. So akaanza kufanyiwa nini therapy ile massage nini nini, ndio mgongo ikuwe fiti.
Mm. Mm.
So mimi ikafika mahali now I want to come back to Kenya,
Mhm. Wa.
Mm.
but mama akaniambia don't tell anyone that you're coming back to Kenya, we kuja.
Mm. Unakaa wewe kuja tu. Mm.
Mimi nikabook ticket yangu.
Mhm. Karudi.
Hiyo day ikabounce.
Mhm.
Nikakuwa kuna kazi mingi
Mm.
Mhm.
venye nilibook ticket ikabounce.
Mhm.
Now we are in the 1 year 3 months.
Mhm.
Nimekaa huko nje bado hizo miezi zote.
Mm.
Hiyo the 1 year 3 months, hiyo time ya 1 year 3 months kutaka kukuja ikabounce.
Mhm.
Hiyo ticket nikaambiwa istampiwe, nikarudishiwa do tena.
Karudishiwa tu.
Nikaambiwa kazi huwezi acha kazi ikiwa venye iko, it is so soon, alafu hujatupatia notice.
Nusu. Mm. Yeah. Mm.
Mimi nikangoja, nikaanza ku apply.
Sawa sawa. Mm. Again, afresh.
I'm applying, I'm applying na mzee, I want to nini quit job kidogo. Actually I want you to give me a leave, not to quit job.
Yeah.
I want to go home, there is an emergency.
Yeah. And then I come back, yeah.
Juu na sense kuna kitu iendelei poa.
Mm. Mm.
So hiyo time bado naendelea kusend do. I'm sending money na nikiangalia list ya nini ya pesa yenye nimekuwa nikituma, it's adding up to around 1.6 million saizi nimekuwa nikituma.
Mhm. Eh, hiyo ni dopo.
Alafu remove minus the 1.6 million from the pesa yenye natumanga ya rent na upkeep.
Mm. Mm. Ya matumizi. Yeah.
So unatuma pesa ya ku invest kwa club.
Yeah.
Our club naambiango iko poa, imekuwa fiti kulingana venye ananiambia yeye.
Mm. Yeah. Kumbe hakuna kitu. Yeah.
Ulikuwa unatuma pia ya shamba
Pia
Yeah.
na nyumba.
natuma So I came back to ikafika the first year, the 1 year now 7 months.
Eh. Uh-huh. Mhm. Mhm.
I came back, nikachukua ni permit, nika apply kila kitu, nika nini, nikakuja.
Mhm.
Nilifika home around, it was around 6:30.
Mhm.
Kupiga simu yake inalia lakini ashiki simu.
Aingi. Achukui.
So nika knock gate, nikafunguliwa.
Mhm. Mhm.
Already washahama, wameenda nyumba ingine kwenye si kwenye walikuwa wanaishi.
Mhm. Mm. Pesa iko, pesa iko.
So already niliwatumia I was aware that they shifted. So nimeenda kwa hiyo nyumba juu alinitumia akaniambia kwenye wanaishi, so I know that plot.
Yeah. Mm. Yeah.
So nikaenda we used to live in a single room.
Yeah.
Venye nilienda majuu akaanza kuishi one bedroom, nyumba poa.
Mm.
So sikuwa najua nyumba ni gani.
Mhm.
Nikaulizia, Mama Rumi anaishi wapi?
Kaambiwa. Mm.
Nini, nikaambiwa anaishi kwa ile nyumba. Nikaingia. I found the guy
Yeah.
seated and sikumuuliza kitu.
Mm.
Na nikasema let me act a gentleman.
Mm.
So nikaingia nikamsalimia.
Mm. So yeah.
My wife by then
Yeah.
kuniona, badala kuni welcome, kunifurahia nimefika, she started complaining.
Hage nini? Yeah. Ulikuja aje?
Kwa nini unakuja na uniambii?
Ehe.
Kwa nini usingeniambia unakuja?
Ehe.
So nikamuuliza, ni kwangu.
Ni kwangu.
I have the right to tell you. I don't have the right to tell you when I'm coming.
Yeah. Yeah.
By then I wanted to surprise you. Unaona, nimewaletea vitu, angalieni kwa hizo suitcase, nimewaletea manguo, nimewaletea nini, angalia nguo za mtoto.
Yeah. Yeah. Aha.
They walked out with the guy and then akarudi peke yake.
Aha. Aha.
So kulingana venye ana behave, she's not comfortable.
Mm. Yeah, uliona.
Nikamuuliza, na huyo ni nani? Ah, huyu ni best yangu.
Mm.
Beshte tena.
Mi si okay, let me shock you.
Uh-huh. Yeah.
It was not for me, I didn't carry it as a, si kuichukulia kwa uzito, lakini nilisense because my mom alikuwa shani alert.
Yeah. Ulifeel. Alikuwa kuambia, yeah.
Unaona?
Mm.
So nikaingia kwa nyumba, but then I've missed my wife.
Mhm.
I need my time with her, my son, nini nini.
Yeah. Yeah. Yeah, nini.
I've stayed, nilikuwa na opportunity ya kupata mzungu nje, but nimekuwa, unaona, hata ningekuwa na chance ningeenda nifanye vitu zenye sifai kuwa nafanya, maybe ningenunua huko some nini, but I didn't do that because I'm a family man and I love my wife.
Yeah. Yeah. But you didn't take it. Uh-huh. Yeah. Yeah. Ni kweli. Uh-huh. You didn't do that. Yeah. Yeah.
So
Uh-huh.
what happened is that night I'm touching her, she's cold at me, cold on me, na feel na ni tumekaa 1 year 7 months tujaonana na huyu mtu, tunaongea tu kwa simu, so expect her to be missing me so much because huyu ni bibi yangu.
Uh-huh. Mhm. You wanna feel hapana. Yeah. Yeah. Mhm. Yeah. Yeah.
Namguza naambia staki, staki.
Uh-huh.
So I'm like, what's up? Na nikalala mimi.
Uh-huh. Uh-huh.
The following day ni tuko sawa, nikamwambia twende kwa klabu nione klabu venye inaendelea.
Uh-huh. Uh-huh.
Akanambia, "Ah, leo uko busy sana, nataka upumzike, sitaki uende job, usiende job."
Uh-huh. Uh-huh.
Na akanipikia vizuri sana, some eggs, nini nini, vitu poa, nikakula, nimetulia.
Mhm. Mhm.
So nafikiria she cares.
Mhm.
To make it ikae nikaa kitu poa,
Mhm.
akaanza kunifanyia vitu zenye naweza ona kila kitu iko sawa.
Ni mzuri, yeah.
Nikamwambia hebu nione nini, nione bank statement, naweza angalia bank statement nijue saizi tuko na do ngapi.
Mhm. Tuko wangapi? Yeah.
Akaniambia, ah, mi wacha utaenda tu kwa bank wewe utaangalia.
Mm.
Si kushughulika. Tukakaa the first day, the second day, the third day. On the fourth day, I remember, no, the fifth day, she vomited.
Mm. Mhm. Mm. Taran, taran. Uh-huh.
Nikamuuliza, ni nini mbaya, kwani ulikula nini jana?
Mm.
Akaniambia, nimekuwa na shida za tumbo, sijajua.
Yeah.
Nikamwambia, let me take you to the hospital.
Uh-huh.
Akaniambia, hapana, tusiende hosi, mi najua tu niko sawa, nakuanga na shida fulani ya tumbo ili come through ile time nilienda.
Mm. Mm.
Nikamwambia hapana, I'll take you to the hospital.
Mhm.
Nikaita Uber,
Mhm.
tukaenda hosi. Venye nilifika hosi, mimi naweza kuambia when a woman is pregnant according to my nini.
Mm. Yeah. Utajua.
Nikaambia doki, without doing any other test, nipime pregnancy.
Mm. Mm.
Na ukipima, don't give her the, nina sana mwambia in a secret place, don't give her the results, give me the results.
Usimpatie. Patie. Uh. Uh.
Na akampima, tukakaa hapo 20 minutes bado tuna interact nini nini,
Mm. Mm.
akaniletea results after like 30 minutes.
Mhm.
But before nipatie results akaniongelea, nikamwambia whatever you're telling me niko na knowledge.
Mm.
In fact tunafaa kuwa tukiongea kama, because I know whatever you're doing I can do it because nimefanya pharmacy kaa tu wewe venye tu umenini, wewe venye unafanya mambo yako ya doctor, pia mimi I know.
Mm. Yeah. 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 Mm. Mm.
So usishinde ukiniongelesha. Whatever I'm doing, I'm doing it for my own security. I want to know.
Mm.
Akaniambia then your wife is pregnant and then mlee mtoto kwa uzuri.
Mhm.
That statement ilini okay iliniuma, okay, because okay, sorry, okay, that statement ilinifanya nika feel betrayed, but it was not the worst for me than kujua chenye amekuwa akifanya.
Mm. Ikakuingia. Mm. Mhm. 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 Yeah.
So I went with her home na nikamwambia you're pregnant and what I want to know ni venye huu mtoto ni wa nani na tutamleaje.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Unaona, I didn't, sikumfukuza by the way.
Mm. Mm.
Now tukakuwa tuki nini inaenda, nikaita mamake meeting before hata nijue venye club inaendelea nini nini.
Mm. Mm. Mm.
So venye niliita mamake, nilienda hadi kwa mamake nikamwambia story yote. Mamake alikuwa ananipenda sana.
Mm.
Akaniuliza, are you sure si wewe? Nikamwambia mimi sikuwa nalala na yeye nikiwa nje ya country.
Mm. Sijakuwa area. Mm. Nikiwa nje aje sasa.
So hii si, I was not having sex with her through osmosis ama nini.
Mhm. Yeah, haiwezekani.
Haiwezekani.
Mm.
So ni yeye atuambie ni nani.
Mm.
So mamake akamtetea nini nini nini, nikamwambia sawa basi huyu mtoto tutalea.
Mm.
Story ikafika hapo, nikamwambia sasa lete bank statement tujue kwa bank kuna semaje.
Mhm. Na kuna nini?
Akaniambia ndakupatia nini, wewe wewe kwa bank ujiangalilie, alafu utapita kwa Roasters uende uangalie club venye inaendelea.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
So that morning nikaamka, saa mimi naona mimi sitafukuza huyu dem, Kitu ya kwanza, she has my child, my son, who is almost saizi amekuwa mtoto mkubwa, unaona?
Big. Yeah.
Almost 2 years. Kuna haja gani nimfukuze nini nini? Tutajua huyu mtoto atazaliwaje, hata kama ni mtoto tutaleanga tukijuanga venye atafanyiwa.
Yeah.
It's not good to be inhuman.
Yeah.
So I didn't chase her away, by the way. So mi nikaenda kwa bank. Nikaangalia statement, nikaprintiwa statement. Transaction, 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 withdrawing mingi, pesa yenye inaingia ni mingi kuliko yenye inatoka ni mingi kuliko yenye inaingia. Transaction naonanga ana deposit monthly, so ni yenye anatumanga.
Yeah, nimemtuma.
Yenye deposit ni yenye anatuma. Withdrawals ni zinaonekana, kuna hadi kuna watu wanatumia ngwado.
Ni mo.
So nikasema maybe ni anafanya hivyo juu ya club. Kuangalia statement, it was reading 6,000.
Eh?
6,000.
Balance.
Yeah. Bala, Kenya shillings.
Kenya shilling.
Yeah.
6,000.
In short unasema ilikuwa na $660.
6,000, yeah, 6,000. That is $60.
$60. Yeah. Hey.
Na mimi nilikuwa na estimate 1 point.
6. From 1.6 to $60.
Yeah. Nikangoja, nikaenda kwa klabu. Kwenda kwa klabu nikagonga, nikasema, "Eh, leteni nini, nataka kufanya audits nijue venye kunaendanga huko."
Audits.
So kuingia kuuliza audits, nauliza, "Wewe ni nani?"
Hata wakujui.
Ambe, "See, this is my club."
Yeah.
I tell you the truth, nilibebwa juujuu.
Eh.
The club was sold by the lady like 6 months before hata nifike huko.
Oh, nimeelewa sasa.
Yeah.
Eh. We?
Nikafika home.
Aha.
Kufika home nikakuta dem amepack.
Alishajua tu.
Yeah, akapack vitu
Eh, alijua
na ametoka.
na ameenda.
Ameenda na mpaka mtoi. Nikaenda kwao, kaambia wanipatie mtoi. They refused. Me, I had no option than to just take a rope, niende nijihang tu place kwa kamti tu, ni maisha yangu ifike hapo. But in that process ya kujihang nini nini, there's a lady alinisaidia sana, sitamtaja jina. Namuitanga my daughter. She came and talked to me. Kaniambia, "This is not the right time for you to take your life and ujimalize. You can do something." Venye nilikuwa nimetoka majuu, mzungu fulani alikuwa amenipatia ka kamera kadogo ka 60D. Nikasema, "I'll quit everything to do with medicine, let me do something else."
Something else.
I started taking photos. Nikaanza life yangu different sana na ile yenye nilikuwa naishi. So because nilikuwa naona ni kama if I live as a doctor, inanipea nooks. Unaona? And nikakuwa niko na issues sana na relationships. Unaona? So siku moja nimekaa tu hivi, job yangu ikaanza kupick ya photography. I started being a photographer, nikaenda hivyo nikaanza kuchukua videos, I was invited by the mom, wakaanza kuona job zao zina pick zangu zina pick vizuri. Mamake akanipigia simu akaniambia, "We are opening a house, ningependa you come and be one of the photographers." So I went to that place. Funny enough, ile nyumba yenye naambiwa nipige picha, it was the house was bought with the money that I used to send. Yeah.
Na ndio umeitwa sasa upige picha.
Nipige picha.
Eh.
Honestly, I slapped that lady. Nikamslap. Na mi ilifika place nikakuwa I don't want to groove with any person. I don't want to be in a relationship with any person. I just want to stay alone. Unaona? Until siku moja nikiwa kwa mat, nikienda town, nikakutana na dem. Aliingia kwa gari, lakini mimi when niliingia kwa mat. Maybe you can find the story on her YouTube channel, how we met. Niliingia kwa mat, nikapata dem. Nilikupata kama niliingia nyuma yako? Niliingia, ulinipata? Au nilimpata? So kiti ya nyuma ilikuwa tu mimi na yeye. But this lady, venye namwangalia mimi naona, ah, this is a lady, mimi niko na kiu, nataka tu demu wa kupita tu na yeye leo. Story ishe.
Stress iishe.
But huyu dem alikuwa na fake Alikuwa na calls mingi sana.
Yeah.
She was getting calls from wasee wengi sana za mabiz.
Yeah.
Pia mimi nikaanza kufake zangu.
Yeah.
And it was on a 14th of February, Valentine's Day.
Yeah. Mm.
That day yenye nilimmeet.
Mm.
Na it's the same same day yenye nilimpeleka out.
Mm.
After explaining everything to her, she's a very understanding lady.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia life yenye nimekuwa nikipitia, vitu zenye nimepitia, akaniambia actually hakubali.
Mhm.
Juu hadi yeye ni kama alikuwa anataka tu mtu wa ku pass time na yeye.
Yeah, pass to
Unaona? Juu hadi yeye alikuwa amepitia relationship heartbreak.
yeah. Yeah, heartbreaks.
Mm.
So tuliongeongea tukaanza kusumbuana na yeye, but ile day nilimkalisha chini nikamwambia, when she came to my house, that is the other week.
Mm.
So when I told her about what I've been after, saa tumeletana, nikamwambia mimi, by the way, nilikuwa mkali sana kwake.
Yeah.
Mm.
Nikamwambia mimi sitaki mtu aniwastia. By the way, I was so harsh on this lady.
Mm.
Mm.
Mhm.
Mwambia mimi kitu ya kwanza, mimi usikuja kwa life yangu ni waste time.
Mhm. Yeah. Pia,
If you know that tuwezi pelekana place, wachana na mimi, delete namba yangu na uachane na mimi.
niambie mapema. Yeah. Yeah.
Mm.
Kitu ya kwanza nimetoka kwa heartbreak.
Yeah.
Mm.
No, na sitaki mtu aniwestia time, sitaki
Hautaki tena.
Mm.
Uh-huh.
mtu hapa tunakuja kusumbuana.
Yeah.
Yeah.
Nikamwambia if you know that you're wasting my time, just let me be.
Niambie. Mhm.
Usinipigia simu, achana na mimi tu. Wacha nikae ni mimi niko peke yangu.
Mm. Mm.
Mm.
I think after I became that harsh to her,
Mhm.
Mm.
tukaanza kudevelop interest to each other sasa.
Mm.
Unaona?
Mm.
Na tukaanza relationship.
Mhm.
Mm.
And mi nikafeel I'm starting a fresh life yangu ikachange.
Mhm.
Yes.
Ikaanza si venye, okay, we normally say that all women are the same.
Mm.
And ladies normally say men are dogs.
Men are the same. Mm.
Eh.
But I can tell you for sure, no, all women are not the same.
Mm. They are not the same.
Mm.
Because what I was done to by that lady,
Mm.
See the same.
si the same yenye udemu nifanyia.
Yeah.
Mm.
In fact, kama ningekuwa nje saizi, nitumie huyu do kama hizi, tungekuwa mbali sana sana.
Yeah. Yeah. Mbali sana.
Mm.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Mm.
So women are not the same.
The same.
Yeah, women are not the same.
There is a difference between this lady and this one.
Mm.
Mm.
Unaona?
Mm.
Mm.
Kuna difference ya huyu na mwenye nilikutana na yeye.
Na mwingine mbali sana.
Mm.
The only thing zenye kuna vitu zenye wako nazo in common,
Mm.
Mm-hmm.
but the way they think
It's not the same.
Different.
and the perspective
Mm. Yeah.
Mm-hmm.
of how they view you or how they see you ni different sana.
Mm. Mm.
Mm.
Juu huyu sasa unaweza kuta ule hakuwa ananipenda, but huyu ananipenda.
Mm. Yeah.
Mm.
Unaona?
Mm.
Yes.
Actually she was telling me kama ni mimi yake babe tungekuwa mbali.
Mm.
That's what she normally tells me because she knows the story.
Mm. Yeah.
Yeah.
Unaona?
Mm.
But we thank God.
Mm.
Yes.
It's been 6 years
Mm.
Mm-hmm.
and siwezi regret.
Yeah. It happened.
Ilikuwa lesson that I learned
Yeah.
Mm-hmm.
na I started afresh and right now I'm here.
Yes. Yes.
Yeah.
I thank God at least I'm happy with her.
Yeah.
Na alinisaidia sana nikaweza kuovercome hizo juu nilikuwa najiona I'm useless, ni kama nilitumiwa.
Mm-hmm. Those challenges. Mm-hmm. Yeah.
Mm-hmm.
And kuna story mingi sana naweza taka kuwachapia about what happened to her, but that one is not important.
Yeah.
The most important thing is that I started afresh na pia yeye alianza afresh, maisha yake iko venye iko.
Mm.
Unaona?
Mm.
Mm. Yes.
God akona reason of why all that happened, because at least we have a testimony.
Mm-hmm.